Boy. Yeah. Nimenogewa na vingi mpaka kwenye moyo, nimeona wengi ila wendo kiboko yao. Kumbe hawajui umenipa nini wewe, wala hawanitambui nimependa nini kwako wewe. Kumbe hawajui umenipa nini.
Yo, naitwa Ima the Boy, mtayarishaji wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava kutoka studio za Epic Records chini ya THT. Leo nitazungumzia nyimbo mpya ya Amini ambayo nimeifanya mimi kama producer. Ni nyimbo fulani ambayo pande zote inamgusa mtu kwa pande zote, kwa mtoto wa kike hata kwa mtoto wa kiume, kwa namna ambavyo Amini ameweka mashairi yake kwamba yuko tayari kufa na mpenzi wake kwa chochote kile, wakimwomba Mungu kwamba kesho yao inapokuja wasije wakafeli, wakijipanga kwa kila kitu. Ni nyimbo nzuri kwa sababu inafariji, inatia moyo kwa namna ambavyo maisha ya kimapenzi ya kila siku ya mwanadamu yapo hivyo, yanazunguka hivyo kila siku, kila mmoja anamkuta. Nikimzungumzia msanii kama Amini, mimi namjua kitambo, tangia hata sijaanza muziki, niko kwetu Tanga huko, namsikiliza yeye na Robo Saa zile. Niko na wish kufanya naye wimbo mzuri ambao mimi natamani ufike sehemu ambayo mimi ninajivunia. Kwanza ni msanii ambaye asumbui, anaelewa nini anafanya.
Nikizungumzia wimbo Hawajui kwa nini nimefanya kwa Ima the Boy, ni story ndefu sana ambayo nikihadisia na kwa hapa na Mwanza tunaweza tukafika. Ima alinipigia simu, niambia Amini ndugu yangu njoo studio, kuna beat nimefanya hapa, hii itakufaa. Kweli nikaitikia wito wake, nikafika studio za Epic, nikasikiliza biti, kusikiliza biti. Ima kama Ima ni producer lakini mwenyewe ni mwimbaji. Tukawa tuna share some idea pale kwamba melody fulani hivi, kwa nini hapa isiwe melody hii, kwa nini hapo siweke mashairi haya, kwa mpaka ikaja kutimia wimbo wa Hawajui. Mpaka leo watu wanaofurahia na kuupenda kwa kuutazama na kuusikia vile vile, watoto wa kike na wa kiume. Kwa hiyo huu wimbo Ima the Boy pia na mchango mkubwa kuanzia kwenye biti na kwa ushauri wa melody na mashairi pia.
Okay, segment ya kwanza kabisa ni music na vibe. Tumeangalia studio, tumesikiliza wimbo wa Amini audio pale ambapo yeye ametengeneza ngoma yake hiyo hapo ya Hawajui. Amini ni kati ya vijana wanaimba vizuri, wana tungo nzuri, ni watunzi wazuri kabisa. Halikadhalika pia tutaishuhudia pia na video nzuri kabisa kutoka kwao kwetu studio, ambayo ndipo alipotengenezea video hiyo hapo. Hiyo ni segment ya kwanza, music na vibe. Segment ya pili ni tubonge, tutabonga humu ndani mimi na Amini. Halikadhalika basi tutamtazama nyota wa leo, utamwangalia ni nani. Unajua kuna vijana wengi sana wanachipukia kwa sasa, wanafanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo pia tutaweza kuangalia nyota wa leo ni nani ambaye kabahatika kuwa katika segment hiyo, bila kusahau tatu kali zake Amini kutoka kwa wanamuziki wenzao. Sauda Mwilima ndio jina langu, moja kwa moja napiga story naye Amini.
Na
Umekuaje? Umekuwa kibonge Amini nini? Nini siri ya kibonge?
hamna mwili wa mazoezi, sasa mwili wa mazoezi kabisa.
Mazoezi hamna?
Mazoezi yananenepesha.
Maki mpaka unadidimia yani.
Na kwa kijeba.
Unakuwa kijeba zaidi. Maki wewe mfupi lakini unazidi kuwa mfupi zaidi.
Hatari na kwa kama watu wa Kongo wale.
Umeridhika? Ama mambo ya ndoa matamu?
Maisha tunatakiwa kuridhika kwa salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, na lazima uridhike kwa kile kidogo ambacho unachokipata, hata kama kingi afu kinapungua, unatakiwa uridhike nacho pia vile vile.
Ndoa inaendaje lakini? Lakini umefanya kampeni sana. Uenda nayo imechangia kukuweka sawa. Unajua kama kwenye mifuko kukiwa sawa, basi hata usipokula yani mwili unakuja tumeridhika vizuri kabisa.
Mimi hata nikiwa sina, niko vizuri, tunatabasamu, hujui kama ninacho au sina.
Okay. Okay. Amini wewe ni kama nilivyosema hapo kati, ni wakati ya wasanii ambao ni watunzi wazuri na vile vile umetungia wanamuziki wengi tu kazi na zinafanya vizuri zaidi.
Yeah.
Ukiachia pia na tungo zako na wewe ni nzuri, yani hujawahi kumwangusha shabiki wako. Lakini nini ambacho kinachofanya yani Yule Amini asisi, yani ile Amini, Amini, yani ile pa, yani ile kwa nini? Unahisi ni kwa sababu gani?
Unajua kwa kila kitu kinakuwa kina muda wake. Naweza siku naandika nyimbo vizuri na nazingatia kwanza katika mashairi, nazingatia na melody, nafanya nyimbo ambazo zinazoishi daima, kwa sababu mpaka leo nikienda hata kwenye show nikiimba Robo Saa utafikiri nimeitoa juzi kati, watu wanaifurahia kwa sababu ni wimbo ambao unaishi.
Yeah.
Sasa ile pa inategemea na wakati, huenda kama Mwenyezi Mungu kuna mwaka wake ameweka usiku, inaweza ikawa kesho kutwa labda kashangaa nimetoa nyimbo nyingine
No, miaka mingi nao wa zamani wewe, eh?
nimetoa nyimbo nyingine ikawa balaa zaidi. Na vile vile inategemea pia kuna mafungu ambayo yamepangwa na Mwenyezi Mungu. Kuna mtu mwingine anakuwa anaweza akasikika sana, umeelewa, afu mwingine akasikika paka katikati afu akawa ashuki, yuko pale pale. Akitoa nyimbo yake watu wanaifurahia na anafanya show na anaishi vizuri. Kwa hiyo inategemea na nyakati pia.
Okay. Ulibadilika ukatwist kidogo katika mchiriko.
Yeah.
Ile ilikuwaje?
Yeah.
Unadhani ilikuwa mafanikio kiasi gani?
Mafanikio kiukweli nilipata kwa ajili ya kupatapata show, kwa sababu watu wengi hata promoters wanapenda kusikia msanii amefanya wimbo ambao umechangamka zaidi, kwa sababu hata kuita kwenye show mashabiki wanaweza kuja kwa sababu wanafurahia kuucheza ule wimbo akiwa ndani ya ukumbi. Kwa nimepatapata show baadhi mbili tatu, na vile vile wimbo ambao niliofanya ule wa kuchangamka mpaka leo nikiimba kwenye show ni Amsha Popo. Yaani watu hawakai.
Okay.
Ya kwa nimefanyia show nyingi na namshukuru Mwenyezi Mungu, hata mashabiki zangu waliweza kuelewa, kwa sababu sikuhama sana, nilihama tu katika aina ya mdundo, lakini katika uandishi nilibaki Amini yule yule katika uandishi wangu. Yeah.
Okay. Mara nyingi huwa unapenda kutunga nyimbo za aina gani? Japo sawa mapenzi yamegawanyika.
Okay.
Naona na zipo nyimbo zako nyingi pia ni za mapenzi. Lakini unapokuwa umeingia ndani ya booth, huwa kuna nini ambacho kiko kichwani kwako?
Okay, nikiwa katika chumba cha Max, tunaita chumba cha sindano, chumba cha kufanyia vocal. Cha kwanza kabisa ninahakikisha kwamba hiki ninachotaka kukifanya shabiki wangu atapoenda kukisikia basi akifurahie. Kama ni wimbo wa furaha basi uwe niimbe kwa furaha, kama ni wimbo wa huzuni basi ni uwe na mimi mwenyewe niimbe kwa huzuni, ili nipeleke zile hisia kwa shabiki aone kama ili swala ni la kwake yeye. Ndio kikubwa ambacho ninachokizingatia, na kukaa katika key na kukaa katika tempo, yani katika biti na kuimba katika misingi kabisa ile, kuto kufanya semitone, kuto kuimba flat, unaelewa, na starting and finishing, yani katika uanzaji wa uimbaji na umalizaji pia ni vitu ambavyo natakiwa nizingatie mimi katika booth, na ndo ndivyo ninavyozingatia pia.
Okay. Yeah. Au umetoa nyimbo nyingi kali, lakini ni wimbo gani mpaka sasa hivi? Yaani hata ukiwa ukikaga tu hivi unakujia masikioni, hata japo hata chorus tu, yani unajikuta tu unaimba yani.
Kiukweli wimbo wa Robo Saa ambao ulionitambulisha mimi kimziki kuanzia ndani ya nchi na nje ya nchi ndio wimbo ambao nauwazaga sana, kwa sababu pia nafikiria ile idea niliipata pata vipi mpaka kubuni jina la title ya Bado Robo Saa, yani kwa hiyo ni vitu ambavyo vinanifanya mimi nivikumbuke sana.
Bado robo saa.
Hata nikikaa sometimes nikiwa na gita huwa nauimbaga sana huo wimbo.
Tuende tuangalie video wimbo wako wa sasa hivi. Tayari tumeshaongelea kuhusiana na audio tukiwa na Ima the Boy. Sasa tuiongelee video ya Hawajui. Kwanza hongera, naiona ina picha, ina rangi nzuri, eh?
Okay. Asante sana. Yeah,
Piga suti zako mle ndani matata, eh?
yeah,
Video queen naye kaitendea haki kazi yake, si ndio?
yeah, yeah.
Hawajui ni kitu gani yani tuseme?
Mashabiki pia nishapata simu mbili tatu kuuliza kwa nini hawajui, kwa sababu hawajui ni neno ambalo limetumika katika huo wimbo, lakini lipo katika sehemu hii, sehemu moja tu.
Moja.
Kwa hiyo nimejaribu kutafuta kitu ambacho kinaweza kikawashika watu, lakini kwa nini hawajui? Kitu nilichozungumzia ndani ya hawajui ni mapenzi ambayo yanazungumziwa na kila mtu, kwamba kukashifiwa, umeelewa kwamba yule fulani hafai kuwa na fulani, bora aachane naye. Ni maisha ambayo yapo kila siku, watu wanaoishi na wanazungumza sana mitaani, wapi masaluni, wapi wanazungumziwa mapenzi ya watu.
Okay.
Ndio kitu ambacho nimekizungumzia mule kwamba hawajui huyu mtu amenipa kitu gani mpaka nakuwa naye, labda si mapenzi, huenda akawa kuna ushauri ananipa kuhusu maisha yangu, au kuna ushauri ananipa kuhusu kazi yangu, au kuna ushauri ananipa pindi ninapokuwa nina hasira au mtu kaniuzi, unaelewa sijui.
Okay.
Kwa watu wengi wanakuwa hawafahamu kuna siri gani Umeelewa? Mpaka mtu anakuwa anang'ang'ania pale watu ambapo wanapoona sio sahihi kwake. Ya, ndo vitu ambavyo nimeweza kuvizungumzia humo katika huo wimbo, na ndo maana ya hawajui kwamba amenipa kitu gani mpaka naendelea kuwa naye.
Nani huyo? Eh? Eh.
Huu wimbo nimefanya kwa niaba ya mashabiki zangu wote wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania vile vile, wanaopenda mziki mzuri, wanaopenda sauti ya Amini, wanaopenda maandishi ya Amini.
Mm. Mm. Mm.
Sijamzungumzia mtu mmoja.
Kwa hiyo hao mashabiki zako ndo hawajui? Ah, Amini we. Amini wimbo unajieleza kabisa eh? Kwamba nani kalengwa au wale mashabiki zake eh?
Kikubwa nilichokimaanisha kwamba nimezungumzia mahusiano, haijalishi mtu ambaye yupo katika ndoa au hayupo kwenye ndoa, haijalishi kama ni bachela au sio bachela.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimezungumzia mahusiano ambayo yanazungumziwa. Ni kweli watu wengine wanazungumziwa, wanaotazama sasa hivi wanajua kabisa kwamba fulani mbona pia ananizungumziaga.
Mm. Ni kweli. Eh. Eh.
Kwa hiyo ni katika kulinda tu yale mahusiano.
Mm.
Mimi nimetengeneza mizizi.
Kwamba nao umelinda mahusiano.
Nalinda mahusiano yao.
Ah ah. Ah, ah. Mahusiano yao, mahusiano yako eh?
Nalinda mahusiano yao, nalinda pia mahusiano yangu.
Ya kwako.
Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kudumisha na kuhamasisha katika swala zima la mahusiano kuwa na maelewano, kwa sababu kama kwenye Hawajui kuna sehemu nimesema wananiomba mpaka leo na kunipa namba zao, na zikataa na achana nao.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo
Na kina nani ambao wanakuomba eh?
kwa hiyo hata mtu yote akimwimbia mpenzi wake
Kwa hiyo kwamba unaweza kujikuta kwamba labda ex wako bado anakuomba, labda hajakata tamaa na wewe kwa sababu japo umeshaoa.
kwa hivyo ni vitu vinatokea, sio kwangu mimi tu.
Kwa hiyo unaombwa pia namba.
Na narudi tena pale pale.
Ah, sikiliza, nijibu kwanza swali langu. Namba unaomba?
Namba zinaombwa kwa ajili ya kazi.
Eh? Eh.
Namba zinaombwa kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo nimefikisha ujumbe kwa mashabiki zangu.
Mm.
Mtu yote anaweza akamdedicatea mtu wake kwamba naomba nyimbo ya Amini ya Hawajui. Watu wananiomba sana namba.
Mm. Okay.
Anazidi kuongeza mahaba pale. Mtu anaona da kweli anaomba mpaka namba afu anakataa.
Eh. Namba. Eh. Ah, nakumbuka mwaka jana kama sitakosea, ulikuwa na kampuni ambayo ilikusaini kufanya nayo kazi.
Yeah. Okay.
Yeah, kama ndo management yako. Mmefikia wapi?
Ile tumefanya kazi mbili tatu kwa sababu wao walikuwa wameongea na mzee kuhusu kufanya na mimi kazi.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi hapa kinachofanyika kwamba mtu akija kufanya kazi na wewe lakini unakuwa bado uko under THT kwa sababu ni zao la THT.
Mm. Mm. Okay.
Hapa ndo wamekuza kila kitu, wameshalipa sana nauli, washanunua sana vyakula, unaelewa, mpaka Amini nakuwa washatafuta walimu professional kwa ajili ya kunifundisha kuimba.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo tupo tunaendelea kufanya kazi bado.
Ah, kwa hiyo bado na ile kampuni uko nayo.
Yeah, bado ipo.
Okay. Itambulishe video yako tuweze kuitazama, lakini kabla hatujaitazama video, hebu niambie kuhusiana na Kwetu Studio na kazi ambayo wamekufanyia.
Nikizungumzia Kwetu Studio ambayo ni Musa Msafiri, ni director mzuri sana ambaye anajielewa na anajua anafanya kitu gani.
Mm. Mm.
Wimbo wangu ameutendea haki sana kwa sababu
Mm.
nishamtumia location kama 5 akakataa. Akaambia hapana, nyimbo yako inavyotaka si location hizo unazonitumia.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo takriban kama mwezi mmoja na nusu nitakiwa tangu kipindi cha uchaguzi ndio nimeshashoot, lakini nimekuja kushoot juzi kati.
Mm.
Tuna Musa amemaliza kufanya video siku hiyo, ilikuwa ni Jumanne, Jumatano akafanya editing, Alhamisi akamalizia, akaniambia mimi nimemaliza kazi yako.
Mm. Okay.
Nikamwambia mbona haraka sana? I say imenipa motisha kumaliza kwa sababu nimepata kitu kizuri ambacho nilikuwa nakihitaji.
Mm. Kizuri.
Kwa hiyo director Musa ni mzuri sana wa Kwetu Studio na tunatakiwa kuwapa support madirector wetu wa Tanzania.
Kuwapa support.
Ya wanaweza, kwa sababu kala aloiweka Musa ni zile zile ambazo zinaanza kufanyika South.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo kuna sababu kubwa ya kuwapa support ili na wao waweze kujulikana zaidi kimataifa.
Wapate nguvu zaidi.
Ya.
Okay. Japo chorus, tambulishe video.
Nitakupenda mpaka mwisho, nitalinda penzi lako, nitatunza heshima yako. Oh, wananiomba mpaka leo na kunipa namba zao, nazikataa na achana nao baby. Tuturururu, Ima the boy, yeah. Nimenogewa na vingi mpaka kwenye moyo, nimeona wengi ila wewe ndo kiboko yao. Hawajui Nitalinda penzi lako, nitatunza heshima yako. Oh, wananiomba mpaka leo na kunipa namba zao, nazikataa na achana nao baby. Hey.
Tatu zangu kali mimi Amini, namba 3 kabisa na kibao na kipeleka hiki kwa Baraka Da Prince, wimbo wake wa Siwezi. Ni wimbo ambao uko na style fulani vya zukurumba na alichokiimba ni kizuri sana, mashairi mazuri na melody nzuri pia, na hata video yake ni nzuri pia.
Hey, hey. Hey, hey. Ulinipa ronda ndugu, ronda ndugu ni ngumu kupona, ila siwezi sema sitopenda, itamkufuru Mola. Unajua umenipa maumivu sugu, maumivu sugu yasokwisha yote, sababu ya kukupenda we, na sitochoka kukuombea kwa Mola akuzidishie baraka.
Kwa namba 2 napenda kuzungumzia video ya Harmonize. Harmonize mtu wa nyumbani huyo, ya kusini tunakuja sasa, Mtwara moja, ya Lindi moja. Wimbo wake wa Bado ambao amefanya na Diamond, ni video iko vizuri sana na mashairi pia yako vizuri, hasa sehemu ambayo naipenda mimi pale kwenye Taurati Biblia ya video ya Harmonize. Tuiangalie kwa makini na tusikilize pia mashairi ambayo ameandika humo ndani.
Ah, mm. Kutwa kidomo wazi, nikifuta na machozi, huku namwomba Mola unitoke moyoni, ila ndo siwezi, na kesha kamlinzi, maana tankilala unanijia ndotoni. Asante kwa kuniumiza, nimejifunza mengi, mwanzo sikuyajua na hapa kutolipiza, ila mwambie mapenzi abaki kuyasikia. Nakumbuka maneno yako, hutonikimbia, utabaki na
Namba 1 napenda kuzungumzia wimbo wa Ruby ambao unaitwa Na Yule. Huu wimbo kwanza idea yake ni kali sana ya mashairi na hata melody iliyotumika na mwimbaji mwenyewe mkali ambaye anajielewa, mwenye sauti ya gospel afu anaichanganya na bongo flava, kwa hiyo kinapatikana kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo twende tukaiangalie wimbo wa Na Yule video yake kutoka kwa Ruby.
Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Niite jina langu baby, huenda nafsi yangu itapoa. Ah, shika moyo wangu baby, unavyokwenda mbio wewe utapoa. Ah, ah, ah. Kuna muda namwomba Mungu angekuleta mapema. Oh, ila bado sio mbaya, wewe ndo unayejua maumivu yangu. Hii baby, ila bado sio.
Wewe ndo kiboko yao, kumbe hawajui umenipa nini wewe, ilo hawalitambui.
Kafunga. Aya, kafunga.
Nikafunga ule mwingine.
Sio mimi.
Kafunga. Ilikuwa inatoka jamaa kaipress.
Hii timu yetu ya mtaani inaitwa Igumila.
Ngumila.
Yeah.
Unacheza namba ngapi?
Mimi huwaga nacheza kabla sijaanza music. Nilikuwa ni mcheza mpira. Walikuwa wanapenda kuniita jina la Michael Essien. Nilikuwa napenda kuchezea namba 6 na namba 8. Kiungo mkabaji na kiungo mchezeshaji vile vile. Hii timu yangu inaitwa Igumila, timu yangu ya mtaa. Kama mashabiki zangu mnavyoona kwamba sio music tu. Hata soka lipo, sema kitambo. Sijafanya mazoezi. Simuona mambo nilikuwa nadondosha kama Messi na nimetupia goli pale. Mashabiki zangu mtaliona. One love. Kwa hata game likishindikana nini tutahamia kwenye soka. Yeah.
Baada ya kuona kile ambacho Amini anakipenda, Amini ana vipaji vingi. Hatujawahi kufahamu kwamba Amini pia anaweza kucheza mpira. Tumeweza kuona, tumeweza kumsikia, lakini moja kwa moja na kupeleka kwa Nyota. Nyota ni msanii ambaye anakuwa anachipukia. Tunaweza kuangalia video yake na pia tunaweza tukamsikia na yeye anajieleza kwamba ni nani katika muziki huu hapa anaofanya. Tumtazame Nyota wa leo ambaye kwa siku ya leo amepata bahati hiyo.
Yeah, Chief Mada. Inside of the house, Tuzo Man tena, Fuluvina, Batini Mbuyuni Gongoni, hewani. Kwa sababu huwa mazoezi na yaheshimu, ndio maana huwa asubuhi najihimu ili mazoezi kuyakimu na pasi.
Ya, kwa jina naitwa Mani Katuzo. Ya, jina kamili naitwa Katuzo Musa Katuzo. Ya, jina la kisanii naitwa Mani Katuzo. Na muziki nimeanza kutokana kwamba na kipaji, yani sio kwamba kuna mtu alinishawishi au alinichukua akanipeleka sehemu akanifundisha. Yani kipaji changu ndio kilifanya mimi nianze muziki, na hii ilisababishwa na shuleni nilikuwa navutiwa na music, nikiwa naona zile kwaya zinazoimbwa ndani ya bendi pale, watu wanafanya bendi ya shuleni tunaimba, nikavutiwa na vile vitu, nikawa na mimi naimba, na ndio pale kikagunduliwa kipaji changu. Nashukuru Watanzania na dunia kwa ujumla. Ya, kwa sasa nimekuja na mtazamo mwingine kabisa, yani ni naweza nikasema ni mapinduzi na ni mwelekeo ambao unaijali jamii zaidi, kwa sababu nimekuja na kazi ambayo inaitwa mazoezi ni muhimu. Ninaposema mazoezi namaanisha ni mazoezi ya viungo ambayo tunayafanya kila siku ndugu zangu, lakini mazoezi yamekuwa yanasahaulika sana kwa jamii kutokana na kwamba watu wengi wamekuwa wakilala, wengine wakilewa, wakisahau yani kwamba afya yake inatakiwa iendeshwe vipi katika mfumo wa maisha haya, umeshaelewa? Hii ngoma mazoezi ni muhimu nimeifanya kwenye studio yangu mwenyewe ambayo inaitwa Tuzo Record.
Mimi naitwa Sauda Mwilima. Kumbuka kwa siku ya leo basi tulikuwa naye Amini, bila kumsahau Ima the Boy, producer huyu kaniambia anaimba. Ipo siku nitakuja nimsikilize anaimba nyimbo za aina gani. Ima the Boy kwenye audio ndio ameweza kufanya kazi hiyo hapo yake Amini, anakwambia hawajui. Mimi naitwa Sauda Mwilima, nasema bye bye.